Hapo awali walemavu hawa watatu waliokuwa wakiishi na mama yao walikuwa wakiishi katika nyumba ndogo ambayo ilikuwa ina choo cha nje pamoja na mahitaji mengine. Angelista Kihanza, mama wa watoto hao watatu, anasema watoto hao walizaliwa wazima na baadaye wakaanza kuishiwa nguvu taratibu.
Hawa watoto nilizaa wazima tu wote. Sasa walipoanza kwenda wengine kuchunga ng'ombe na kwenye masine, kwenye maji, wakaanza kulemaa. Alitangulia mmoja, nikaona ameanza miguu, anapotembea yananyong'onyeka humu mwenye magoti. Basi nikakaa hivyo hivyo, na tena kaanza mwingine.
Isabela Mwampamba ni mmoja wa waanzilishi wa harambee ya utafutaji wa pesa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hii. Anasema walilazimika kukopa ili kuweza kukamilisha nyumba hii.
Lakini niliona ni bora sisi tudaiwe, yani bora mimi nidaiwe ili hawa watu waweze kukaa, kwa sababu tayari tulikuwa tumeshawaondoa nyumba hii, ilikuwa hawezi kukaa tena huko ndani. Unaona? Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho namshukuru Mungu kwamba at least Watanzania mbalimbali waliweza kuchangia, na kila mtu ambaye nilikuwa nazungumza naye alikuwa anaweza kuguswa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo niko hapa nikiomba, pengine kuna taasisi ambazo zinaweza tukasema tu kwamba sisi hata kama ni nini tunaweza tukakusaidia kulipa hilo deni, na zitaingia kwenye akaunti za hao watu moja kwa moja, sio mimi nitahitaji tena.
Ujenzi wa nyumba hii umegharimu takribani milioni 27, fedha ambazo zimetolewa na wadau mbalimbali zikiongozwa na Isabela Mwampamba pamoja na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.